Tulikuwa tuna ule ustaarabu. Sasa utamaduni wa kushangilia misiba na ya watu maarufu ni kosa maadili au ni wivu au ni nini? Ongea na sisi, make ni vitu vya ajabu, ni vitu vya ajabu kumsema mtu wakati ametangulia, mtu akiwa yuko pale. Kwanza mtu mwingine hakubali kabisa kumsema mtu akiwa hayupo kwenye chumba hicho hicho, hataki unafiki. Ngoja kwanza mimi nitaongea kuhusu mwingine kama yuko hapa mbele yangu, ili kusi kuna sijaongea kuhusu hapa hapa tumalizane naye asikie na mimi nisikie ya kwake. Hakuna hali yeyote ya unafiki. Haya, hiyo imepita hivi hivi kwamba unaweza kumsema mtu wakati hayuko kwenye chumba. Sasa inakuwaje huyo mtu hayuko duniani, hayuko kwenye frequency moja na sisi tena? Sasa anajiteteaje? Anakujaje na hoja kama yeye hawezi kujitetea? Alafu timing ndio issue nyingine, kwamba kuna wakati unaweza kuongea kuhusu legacy ya mtu, mtu kaandika bonge la makala kwamba alizaliwa hivi moja mbili tatu nne, pamoja na hapa alikuwa na changamoto mbili tatu nne, at least kwa mtazamo wake. Ndio maana unaona kuna filamu inatokea hivyo kwamba inaelezea maisha fulani mazuri na mapungufu pia, lakini nakuwaje mtu nafariki pale pa wabongo ndio huyo afadhali kabisa. Huyu jamaa alikuwa moja mbili tatu, huyu mama alikuwa moja mbili tatu. What happened to ustaarabu? Wakati tumeambiwa ustaarabu ni kitu cha bure.